Safi kabisa mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Happy new month wana Kenyan Media, sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa la kutukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mtazamaji, upande wa State House mambo ni ya moto kweli kweli, baada ya Raila Odinga kuelekea upande ule mnamo siku ya ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023, na hiyo itakuwa ni historia kubwa kabisa, kwani hapo awali tuliweza kumsikia Rigathi Gachagua akisema kwamba ameweka mitego chungu nzima ambayo haiwezi ikamruhusu Raila Odinga kuweza kukanyagisha guu lake upande wa State House. Rigathi Gachagua baada ya kuweza kurejea hapa nchini na baada ya Raila Odinga kuweza kuelekea State House, ameweza kuconvene emergency cabinet meeting upande wa Karen katika afisi yake. Karibu nikuelezee ni sababu gani ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kuconvene hiyo meeting upande wa State House, yani upande wa Karen katika afisi yake, haswa ikiwa inazingatiwa kwamba meeting hii ama mkutano huu unakuja saa chache tu baada ya Raila Odinga kuwepo upande wa State House na Bwana Rigathi Gachagua hakukuwa hapa nchini na mitego yake haikuweza kunasa Bwana Raila Amolo Odinga. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha na kukaribisha ewe mtazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kwa sapoti ambayo mnazidi kutupea. Na kama wewe ni mgeni kabisa, na kurudishia ni shukrani kwa sababu umeweza kujiunga nasi. Cha pili, kile ambacho nakuomba tena cha muhimu zaidi, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu ubonyeze kengele. Ukishatekeleza hilo, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kujipatia matukio yetu kutoka taifa letu tukufu la Kenya. Upande wa kushoto kuna mahala ambapo umeweza kukuambia kwamba like, ni matumaini yangu kwamba utaweza kutekeleza hilo, alafu uweze kusambaza kanda hii watu wengi waweze kujua. Mtazamaji, tuliweza kumwona Raila Odinga akiwa na shangwe pamoja na nderemo upande wa State House, kipindi ambapo aliweza kujumuika na viongozi wengine wa kimataifa kwenye hifadhi ambayo ama kwenye nishadi inaitwa nishadi ama nini, banquet, ambayo aliweza kualikwa upande wa State House ili kuweza kujumuika na huyu king ama mfalme wa United Kingdom pamoja naye Rais William Samoei Ruto. Cha kwanza, let me tell you Maina, Raila angeweza kujichukua mahala pale, aliweza kupewa mwaliko kwa sababu State House huwezi ukaingia hivi hivi, lazima uweze kufanyiwa ukaguzi kwa mlango. Kwa hivyo ni William Samoei Ruto aliweza kumwalika, na haya yote yanatokea kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa nje ya taifa la Kenya, na inaonekana kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa calculated ama ni hesabu ambayo William Samoei Ruto aliweza kuipiga ikaweza kuingiana, kisha akamtuma Gachagua upande wa wapi? Germany, na nielewa, alafu ili asije akaleta kasheshe kipindi ambapo atamwalika Mheshimiwa Raila Odinga. Unajua, acha nikwambie, Odinga ni kiongozi wa kimataifa. Kwa hivyo yule rais ama yule mfalme wa United Kingdom alikuwa anataka kupata viongozi wote hapa nchini, wawe kutoka upinzani pamoja na serikali. Kwa hivyo Odinga akaweza kualikwa. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kurejea hapa nchini siku ya Jumanne jioni, hata kana kwamba Raila Odinga alikuwa upande wa State House, Gachagua hakuelekea State House na badala yake alielekea kwake. Tuliweza kuona kanda zikiwa zinasambaa upande wa online, kwa sababu Rigathi aliweza kufika almost saa 1, na ile hafla ambayo ilikuwa inaandaliwa upande wa State House mahala ambapo Raila Odinga alikuwa amealikwa ilianza almost saa 1:40 mpaka saa 3 hapo hivyo. Kumaanisha huu wakati ambapo Gachagua aliweza kufika, mbona hakukimbia State House? Kwa sababu State House ni yao, wao ndio wako serikalini. Ishara kwamba kuna kitu ambacho maybe Gachagua hakuweza kuhisi vizuri kabisa. Sasa baada ya kuwasili, ameandaa mkutano wa dharura Unasikia DP Rigathi Gachagua chairs cabinet committee meeting after returning from Germany. Unasikia Gachagua akaweza kuwaita viongozi kadhaa katika wizara mbalimbali na kisha wakaweza kuandaa mkutano wa wizara ama wa mawaziri baada ya Raila Odinga kuweza kuelekea State House. Hatukuweza kuona mtu ambaye anaitwa Mheshimiwa Moses Kuria katika hiyo meeting yake ambaye aliweza kuandaa upande wa Karen. Sijui mbona hawajawahi elewana na Moses Kuria by the way. Na vile vile katika mkutano ambao aliweza kuandaa State House hatukuweza kuona mtu ambaye anafahamika kama Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi licha kwamba yeye ni waziri wa masuala ya mambo ya nchi za kigeni pamoja na yeye ni Prime Cabinet Secretary, sio rahisi umpate kwamba yupo kwenye mikutano ambayo Rigathi Gachagua ana convene. Unanielewa mtazamaji wangu? Taking to X, formerly known as Twitter, the deputy president emphasized the importance of strategic consultation and decision reviews within various ministries to ensure that the effective service delivery of the agenda. Unasikia kwamba anasema kwamba aliweza kuitisha mkutano ili kuweza kuangazia kwamba kila wizara hapa nchini inatekeleza kazi yake, lakini hilo hatudhani kwamba hilo ndilo ambalo liliweza kufanya akaitisha mkutano, kwa sababu hapa hivi tunaona Kipchumba Murkomen, kuna CS Alfred Mutua, kuna huyu waziri wa sports ambaye ni Ababu Namwamba pamoja na mawaziri wengine wachache ambao waliweza kufika kwenye mkutano wake. Na unajua mtazamaji wangu, meeting hii yake inakuja kipindi ambapo Raila Odinga kwenye kanda ambazo ziliweza kumnasa aliweza kuonekana akiwa na shangwe, wakiwa wanacheka kabisa na huyu anaitwa nani huyu mfalme wa taifa ama wa taifa la United Kingdom wakiwa pamoja na William Samoei Ruto upande wa State House. So Raila Odinga amefika State House licha ya kwamba Gachagua kusema kwamba Raila Odinga hawezi akakanyaga State House hata kwa sababu ameweka mitego yake mingi kabisa.
Handshake. Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa hayo.
Umeweza kuona? So ni kana kwamba mitego yake haikuweza kufaulu kumnasa Raila Amolo Odinga. The meeting comes after Gachagua's return to the country following his one-week visit to Germany, where he held meetings with various stakeholders who pledged to support for job creation and innovation in Kenya. Unaona, Gachagua anafanya mkutano kipindi ambapo alishatoka Germany, ambapo aliweza kuambiwa kwamba Germany itaweza kumpea kazi. Kumbuka kwamba Germany ni lile taifa ambalo William Samoei Ruto amekuwa akiimba kwamba limeweza kupledge kupea Kenya 300,000 job opportunities za online digital. Sasa nashangaa hizo online digital zitakuja kutoka wapi? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuandaa huu mkutano wake wa mawaziri, William Samoei Ruto yeye alikuwa ameelekea upande wa Kilifi katika ziara ya siku 5 kupiga siasa kule. Mara ameenda kufungua barabara sijui za nani ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha pamoja na masuala mengine. Yaani ishara kwamba hawa viongozi wawili huenda wapatani. Kama wangekuwa wanapatana, Rigathi Gachagua wangeandamana na William Samoei Ruto upande wa Kilifi. Kama hapo awali jinsi ambavyo tulikuwa tunamuona wanaandamana na William Samoei Ruto, yeye anaenda kumkaribisha. Kipindi kile tuliweza kuona William Ruto alipoelekea Kisumu katika hafla ya siku 4, pia hatukuweza kuona Rigathi Gachagua mwanzo mwanzo, lakini ile siku ambao William Samoei Ruto alienda kufanya kitu ambacho kinaitwa kikao cha mawaziri, siku ya mwisho ndio tuliweza kuona Rigathi Gachagua aliweza kuelekea upande wa Kisumu. Na sote tunaelewa kwamba upande ule wa Kisumu kukosekanaji wa Rigathi Gachagua uliweza kukuja baada ya William Samoei Ruto kumpandisha cheo waziri wa msimamizi wa mawaziri Musalia Mudavadi kuwa waziri pia wa masuala ya nchi za kigeni. Unanielewa? Lakini mimi kulingana na ile assumption mimi niliweza kuona upande wa State House, Raila na William Samoei Ruto wanajaribu kuleta Wakenya pamoja, lakini mtu ambaye anakataa hili ni Rigathi Gachagua. Yeye ndio kizuizi, unanielewa? Rigathi Gachagua ndiye kizuizi, kwa sababu Odinga hangeweza kujichukua upande wa State House. Hii ni barua ambayo iliweza kutoka kwake president, ilipigwa muhuri ikaelekea kwa nani? Ikaelekea kwa Raila Odinga kumwambia kwamba we kindly request your presence in this meeting. Na unaelewa kwamba ule mkutano ambao Rigathi Gachagua aliweza kumiss wa siku ya Jumanne ulikuwa ni mkutano wa hafla kubwa kabisa. Atakana kwamba Rigathi Gachagua watapatana na huyu king ama ukipenda mfalme wa United Kingdom siku yoyote kuanzia leo, mkutano wao hautakuwa wa maana vile vile jinsi ambavyo ule mkutano wa siku ya Jumanne upande wa State House, kipindi ambapo William Samoei Ruto aliweza kumwandalia karamu yule king wa taifa la United Kingdom, kwa sababu tuliweza kuona by the way mpaka Rai, nani anakumbuka yule Jaswant Rai, yule ambaye aliweza kuambiwa kwamba mambo ni matatu, aidha uame Kenya ni kuchukue jela ama ufanye nini. Ile ya tatu ilikuwa ni gani? Uame Kenya ni kuchukue jela ama nikusafirishe mbinguni. Cha kushangaza niliweza kumuona upande wa State House, na kumbe kitu ambacho kiliweza kumfanya akaelekea State House, nasikia kuna fununu fulani kwamba huyu mfalme wa United Kingdom kuna hafla fulani aliweza kufanya kwenye jumba fulani upande wa Nairobi, kwenye jumba ambalo lilikuwa jumba nzuri kabisa, na huyu mfalme akaweza kuuliza nani mmiliki wa hili jumba, akaambiwa kwamba ni Jaswant Rai. Kwa hivyo inaonekana kwamba asilimia nyingi ya vitu ambavyo viko hapa nchini ni vyake Jaswant Rai. Atakana kwamba William Samoei Ruto alimwambia kwamba mambo ni matatu: uame nchini, nikusafirishe ama nikuchukue kwa jela. Unanielewa? So kupitia kwake mfalme huyu Jaswant Rai akapewa mwaliko upande wa State House, wakaenda kuzungumza masuala yao kule. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Gachagua kurejea na akaandaa kitu ambacho kinaitwa cabinet meeting, ambapo viongozi wengine kama Musalia Mudavadi, tuko na Kithure Kindiki sikuweza kumuona hapo, tuko na Moses Kuria hawakuweza kuwepo kwenye hiyo meeting, na hii meeting inakuja baada ya Raila Odinga kuweza kuelekea upande wa State House. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Jina langu kwa kawaida nafahamika kama Mr. Eagle 8.